J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Young Africans mmemtambulisha jana Frank Assinki, jitu kazi, jitu refu, beki fulani hivi ambalo kazi yake tumeiona katika ligi kuu Tanzania bara. Usajili kwenu mmeupokeaje nyinyi wadau wa Young Africa?
Kwanza mimi nimefurahi kwa sababu kwenda kuongezwa yule imeenda kuleta changamoto kwenye mabeki. Beki mzuri, beki wa kazi, bahati mzuri ligi yetu anaijua, kashacheza ligi yetu. Sawa, maana yake sisi tumemchukua hapa hapa angalau mchezaji wa nje kutoka Singida. Kwa hiyo maana yake tunajua hakuna anachoenda kushangaa ndani ya ligi. Yeye anafika na kucheza tu. Hiyo tunatoa pongezi kwa wachezaji na viongozi. Hakuna shida yoyote kwa sababu beki tunamfahamu. Hakuna Mtanzania yoyote asomjua beki yule. Beki ana kila kitu mguuni mwake. Ana nguvu, anachenga, anapiga pasi, sawa, anapanda juu. Hiyo ndo Yanga tunayotaka sisi, shehe wangu.
Washambuliaji wao wajipange.
Sio wajipange. Mimi sio kuambia washambuliaji wajipange tu. Hakuna mshambuliaji anaenda kutusumbua sisi ndani ya ligi.
Watu wamesajili NASSORO bwana.
Hakuna watu walisajili, sema watu wameenda kuokota. Kuna kusajili na kuokota.
Hata kuna Mbeya Singida Black Stars ameokota, Azam ameokota, Fountain Gate ameokota. Kwamba Yanga peke yake ndio imesajili.
Babu, hiyo timu inahitaji Azamu. Wameenda jana tumewaona na polisi. Hamna kitu shehe wangu.
Wana test mitambo hata Young Africa.
Hakuna kutesti mitambo.
Hata Young Africa na nyie mliambiwa kule Rwanda bwana, Yanga yenyewe kama ndio hii mapema tu. Kwa hiyo kila mtu pre-season anaonyesha kile cha kwake. Watu wanasema wanaficha vya ndani.
Babu kaa tarehe 16 angalia. Naona huruma. Naona huruma kwa watu. Babu, Yanga ina quality ya wachezaji. Alafu pili tunawakumbusha Yanga ikikaaga Aviki inakuwa balaa lingine. Yanga ikikaaga Aviki inakuwa balaa lingine kwa sababu wale wachezaji hawaendi kunaniu kufanya starehe, muda wote wapo Aviki.
Kwani pale KMC palikuwa pana bana?
Hakuna kutubana, KMC ni uwanja wa mechi. Sawa. Ila sisi kipindi tunakaa tunafanya mazoezi KMC, Haviki ilikuwa inajengwa. Haviki ilikuwa inafanywa marekebisho. Ila tuliwanyamazisha watu kimya kimya.
Kuna watu wakasema bwana alikuwa anadaiwa.
Kuna watu wakaongea maneno mengi wanadaiwa sio. Haviki ilikuwa na marekebisho. Umeiona Haviki? Sasa tuende Ulaya tukafate nini? Au tuende Misri tukafate nini? Kakati hivyo vitu vyote vya Misri vipo Haviki. Haviki tumekaa miaka 4 tumechukua kombe mara 4. Hii tena Haviki timu imekaa tena Haviki. Jua kabisa tunaenda kuchukua kombe mara 5.
Young Africa.
Nimesikitika mno Babu Ali, nimesikitika na nimeona kuna baadhi ya mashabiki wa shamba, kuna baadhi ya mashabiki wa nchi hii walikuwa wanamshangilia Maema, wanamshangilia South Africa kutolewa, wanamshangilia Maema. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Bwana NASSORO.
Ya, kinachosikitika kocha wa South Africa anasema timu walioenda nayo chani ni timu ya tatu ya taifa South Africa. Sio mimi, kama ulimsikiliza Babu Ali. Wa South Africa wanatolewa, kocha wa South Africa anaongea timu ya tatu, wachezaji wa tatu ndio walioenda nao wapi? Kwenye chani. Kwa hiyo Simba wanaenda kumshangilia hani mchezaji wa tatu ndani ya nchi yake. Hani iwe first 11 ya timu ya taifa, iwe ya wa pili wanaokaa benchi, wa tatu ndio yeye.
Kuna shabiki wa Simba bwana hapo anakumind sana so sema una Soro huu. Sasa alikuwa anaongelea masuala ya Vic Town, kwa nini anaongelea tena klabu yetu?
Sio mimi, kocha wa South Africa amezungumza na Pili Maema. Sawa, Mamelodi alikuwa acheze hata ambao akai Babu Ali. Hebu angalia timu ya Mamelodi. Na ndio maana
Mamelodi Sundowns hii.
yupo Maema msimu mzima hajacheza.
Neo Maema.
Nitajie mechi gani kacheza msimu Maema South Africa? Mamelodi inacheza kuanzia klabu bingwa mpaka ligi. Nitajie Babu Ali. Sishangilii mpira.
Ukitafuta data.
Tafuta. Kwa hiyo wenzetu wanaenda kusajili wachezaji wa Mamelodi ambao wamechoka.
Mechi ya mwisho kucheza.
Halafu wao wanashangilia. Sisi kwenye level hiyo tushatoka she wangu. Sisi tunaenda kuchagua wachezaji quality way. Sisi hatuendi kuchagua scraper.
Sisi tunaenda kusajili wachezaji quality A. Kwa hiyo usiende kufananisha quality A na magarasa.
Kwani NASSORO hamjawahi kuleta wachezaji ambao pengine mlikuwa mnaona kama quality lakini wakafeli? Maana mnamaliza maneno na Yanga ikiwa bado hamjawaona wachezaji wenu wote.
Kuna kitu unachokuambia. Yanga hajaenda kuchukua mchezaji msimu huu ambaye kwenye timu yake hafai. Hakuna. Yanga ameenda kuchukua mchezaji kwenye timu yake anacheza. Sewa wangu. Sisi tunazungumza Simba kaenda kuchukua wachezaji watatu Mamelodi. Hakuna hata mmoja anaanza Mamelodi. Babu Ali, ukinitajia mchezaji yoyote katoka Mamelodi kachukua Simba, kama anaanza nakupa hela.
Anaanza Mamelodi.
Hae, walomchukua Simba nakupa hela Babu Ali. Wameenda kuchukua wachezaji walioshindwa. Level ya ligi ya Tanzania ishavuka huko. Bado yani baada ya kwenda mbele wanarudi chini.
Ina maana mpaka Mamelodi wanawatoa kwa mkopo bado wanawahitaji, wangekuwa wahitaji wangewauzia Simba moja kwa moja.
Ukiona mchezaji anatoka Mamelodi, hivyo Mamelodi anashiriki klabu bingwa Babu Ali. Leo hii anaweza kumwacha mchezaji bora? Mimi nakuuliza swali, Mamelodi anacheza klabu bingwa. Leo hii anaweza kuacha mchezaji bora? Akampa mtu, yani akabaki hana mchezaji bora. Hii inabidi Watanzania wakae waweke sawa akili yao. Sio wanakuja wanashangilia tu.
Mbona kuna timu ziko hapa ndani zimewapa wachezaji nyewe kwa mkopo na zilikuwa zinashiriki ligi kuu, zisingewaacha basi wachezaji wao?
Subiri basi. Hapa Tanzania mchezaji anatoka kwenye klabu ndogo anaenda klabu kubwa. Sawa? Kule maana mchezaji akitoka Mamelodi kaisha. Mamelodi wanamtumia, akishaisha mnapewa nyinyi timu ndogo. Mamelodi kwa mfano tufanye swala dogo. Maema amekuja Simba, sawa? Mshahara analipwa na Mamelodi. Si ushaelewa? Mkataba Maema mimi nimeangalia. Maema analipwa na Mamelodi. Sawa? Simba leo hii anacheza klabu bingwa. Sawa? Mamelodi ipo klabu bingwa. Wamekutana Mamelodi na Simba. Maema atamkazia bosi wake.
Anatimiza majukumu yake ndani ya Simba bwana.
Hela analipwa na nani? Yaani mshahara alipwa na Mamelodi, alafu leo Maema aenda kuwafunga Mamelodi. Mbingu na ardhi. Watakuwa wanaenda kugawa. Ni tawi la Mamelodi. Simba kuanzia sasa ni tawi la Mamelodi.
Sasa mimi sifahamu kama kuna makubaliano ya Mamelodi ndio atakuwa anamlipa mshahara Neo Maema. Pengine labda makubaliano ni Simba ndio itakuwa analipa mshahara.
Nakwambia kuna viongozi wajanja wajanja kwenye hivi vilabu. She wangu, kuna vitu vingine vinafanywa kwa vile watu wanawaongoza wanawaweza. Si ushaelewa? Kuna vitu wanavyovifanya viongozi wao, wale wanachama wao wanawaweza kwa sababu Babu Ali. Leo hii Simba anacheza klabu bingwa. Mamelodi yupo klabu bingwa. Simba anaenda kuomba mchezaji wa kwa mkopo Mamelodi Sundowns. Maema akaja Simba analipwa na Mamelodi. Simba anacheza klabu bingwa. Hivyo Simba akikutana na Mamelodi, Maema atawakazia bosi wake. Hapa ndio unaonekana ufinyu wa uongozi. Hapa ndio unaonekana uongozi, ila kwa vile wanachama wao wanawaweza. Kwa hiyo wanafanya wanavyoweza. Sitegemei Maema kwenda wanapangwa na Mamelodi kwenda kuwazuia Mamelodi.
Sasa NASSORO, kinachoonekana kama umeshusha quality ya Neo Maema, ikiwa hata wewe kuchukua mchezaji Afrika Kusini tena kwenye klabu inayoshuka daraja, umemchukua Skudu Makudubela.
Wow, very good, very good. Na mpaka leo nataka nagonga.
Unaongea na Kiingereza.
Sisi tulienda kumsajili.
Wakenya wakisikia Kiingereza chako lakini
Sisi hatujaenda kupewa kwa mkopo. Sisi tulienda kumsajili Makudu Skudubela. Sisi tulienda kumsajili, hatukupewa kwa mkopo. Shehe wangu, sisi hata tungekutana timu ya Skudu, Skudu asingeenda kuiachia timu yake sababu sisi tumemnunua. Skudu alikuwa hana mkataba, sisi tumemsajili. Wale wamepewa kwa mkopo. Mchezaji Maema, sawa, alikuwa analipwa milioni 150 Mamelodi Sundowns. Mshahara wa Maema. Sawa, leo hii Simba katika hela hiyo anatoa milioni 20. Ilobakia yote anatoa Mamelodi. Unategemea unavyokutana na Mamelodi kinatokea nini? Siwaambii waandamane. Na waambia yajayo yanafurahisha. Si ushaelewa? Siwaambii waandamane. Si ushaelewa? Siwaambii waandamane. Ila nawaambia yajayo yanafurahisha. Sisi level hiyo tushavuka, she wangu. Sisi tuna quality, tuna MVP kwa Ivory Coast.
yupi huyo?
Kouma
Kouma yule anatokea Mali yule.
Mali. Huyu Ecua. Ecua ni MVP wa Ivory Coast, kacheza mechi 27 Ivory Coast. Ecua.
Kacheza mechi 27, kafunga goli 13, katoa assist goli 12. Hakuna usajili wowote uliofanywa bora zidi ya kumnani Ecua.
Bora wapi?
Vilabu vyote mwenye namba yekuwa.
Kwa Yanga Afrika au
She wangu kama inakwambia kaangalie faili za mpira zilivyo. Sawa, kaangalie faili za mpira zinaongeaje namba. Utakuja kuniambia.
sasa?
Sisi tumeenda kufanya usajili bora. She wangu, kuna mtu atakuja kuimbwa nchi hii.
Nani?
Kuna mtu kila mitaa yote watakuja kumzungumzia.
Yupi?
Kuna fundi wa mpira anaitwa Mo Doumbia.
Ah, Mo Doumbia Mohamed.
Kuna fundi wa mpira anaitwa Mo Doumbia. Nakwambia leo mimi nishakaa mazoezini kwa Yanga naangalia. Atakuja kuimbwa ndani ya nchi hii, watu watamsahau Pacome Zouzoua. Huyo fundi wa mpira, yani mpira unamuogopa. Utasema vile Doumbia akazaliwa na mpira. She wangu, subiri utakuja kuona vitu.
Ah, Pacome wewe.
Nakwambia tena, kuna vitu utakuja kuona. Yanga mwaka huu wamesajili professional player. Rafiki yangu, watu wameenda sokoni kutoa hela kufanya vitu. Kuna mtu anavaa jezi namba 8 kwa umma. She wangu, utakuja kuona bala. Watu wameona kidogo tu. Kwekue kidogo.
Vipi combination ya Boyeli na Pacome Zouzoua umeionaje? Ana assist na shinda, anashinda na assist.
Ukisema ukitaja jina Boyeli tu peke yake unamvunjia heshima. Sema Boyeli punda wa magoli.
Anaitwa Tembo bwana.
Anaitwa Boyeli punda wa magoli. She wangu kaja ndani ya Yanga kashacheza mechi moja, assist moja, goli moja. Hakuna mtu aliweka namba hiyo.
Aweka namba hiyo kivipi?
Hakuna kwenye ligi. Watu wakija mechi ya kwanza wanapoteana.
Sasa hizi ni mechi sio za hizi za kujipima tu za kirafiki.
She wangu, CV haina mechi ya kirafiki hata ligi. Rekodi inatengenezwa mechi zote duniani. Sisi watu tayari washahesabu mechi moja, assist moja, goli moja. Punda magoli
Huyu anaitwa Boyeli.
Boyeli punda magoli. Baba yule mtu kila kitu anacho. Anastahili kuiomba jezi ya Mayele. Kwa sababu yule aliomba jezi ya Mayele na combination kati ya Boyeli sawa na Pacome Zouzoua, watu wameiona. Na combination ile ya Boyeli na Pacome Zouzoua, Boyeli ndani alifika ndani ya Yanga siku ya 5 ya 6 ndo anacheza mechi. Sasa pata picha, Boyeli mpaka leo yupo Aviki anafanya mazoezi na Pacome. Je, tarehe 16 inaenda kutokea nini? Tunaenda kuwapelekea picha moja la kutisha. Yaani zamani labda umeliangalia ile picha la Komando John, waliona ile jeni jeni ndio linaenda kutokea tarehe 16. Na pili nakwambia Babu Ali, hii nakugea siri. Hawataki mechi tarehe 16.
Hawataki.
Izandani. Na utakuja kusikia za ndani hawataki mechi, wanakuambiaje imekaribiana na klabu bingwa. Na wakati wao wanacheza klabu bingwa, sisi tunacheza klabu bingwa.
Konga wa jamii vipi?
Nakwambia mimi nimeuomba uongozi wa Yanga jana, alikuwa anaongea na Ally Kamwe. Nikaambia za ndani Ally Kamwe nasikia hivi, akasema hata mimi nazisikia. Nikaambia rudisha nyuma, waambie warudishe nyuma. Tunawaomba sisi shirikisho, kama tarehe 16 imewabana, sisi tupo tayari tucheze nao siku ya mwananchi. Tutaibadilisha jina la mwananchi, tutaita ngao ya jamii. Ila sisi tutafanya mazo, ataingia tutapata starehe. Sisi tunawahitaji mno. Na ombi letu limekubalika. Sisi tuliomba tusiwe na timu nne. Watatukimbia, ipigwe moja tu tuwekwe na wao. Bahati mzuri tumewekwa nao. Sasa wakitaka kujua usajili wao bora, lazima waende kukutana na Yanga Afrika.
Bwana, NASSORO, neno la mwisho unawaambiaje wadau wa soka ambao wanakutazama hivi sasa?
Wadau wa soka wa Yanga Afrika, nataka niwaambie, siku ya mwananchi tarehe
12.
12 tunahitajika uwanja Benjamin William Mkapa. Nenda kaangalie uone. Siku ile wachezaji walikuwa bado hawajakaa siku nyingi na wala hawajazoeana kule Rwanda. Wanatakiwa tarehe 12 waende kuangalia mashine. Na mwalimu anataka, kwa sababu mwalimu ukitaka kumuona mwalimu, mwalimu anakuambia kitu kimoja, hajafungua booster.
Tupe na za ndani, nani mmewaalika nani? Timu kweli?
Sisi wa kwanza barua tumepeleka Simba, bado hawajatujibu. Na hata msemaji kama umemsikia barua ya kwanza siku wananchi, sisi tumepeleka Simba tunayohitaji, hawajatujibu. Na pili, Yanga waendaji kuchukuaga vibonde. Yanga sisi tulishamshushaga Kaizer Chiefs hapa siku ya mwananchi. Sisi hatuchukui vibonde babu. Sisi tunachukua tena tukapime, kwa sababu sasa hivi sisi uwezo wetu mkubwa. Na sisi sasa hivi tuna quality ya wachezaji. Kama tuna quality ya wachezaji, Sisi hatuwezi kwenda kutafuta timu nyepesi. Sisi tunaenda kutafuta timu za kwenda kutugea pressure kusudi tujue makosa yetu wapi. Na kama uliona mechi yetu ya kirafiki, sawa, sisi tumeenda kucheza Rwanda na bingwa wa Rwanda.
Nakiri mmepeleka barua Simba, umesema hamtafuti timu nyepesi, na maana Simba ni timu ngumu, Simba ni timu tishio.
Mimi kwa Simba timu yetu nyepesi.
Sasa kwa nini mpeleke barua?
Kusudi tuangalie usajili wao, wapo vizuri au bado. Ila kwa sisi kwa Simba, Simba ndio timu nyepesi zaidi kwa Yanga. Kwa sababu ukija kuangalia Babu Ali kutoka mwaka 2000 mpaka leo tunaongelea 2025, Simba ndo kafungwa mara nyingi na Yanga. Sawa. Tukija 2020 mpaka leo 25, Simba akafungwa mara nyingi na Yanga. Sawa. Tukija miaka hii mitatu yote Simba akapigwa na Yanga Afrika. Mpaka sasa hivi kapigwa dabu mara 5. Kwa hiyo hii timu sio ngumu kwa Yanga Afrika. Na Simba kama uliwaona mwaka jana, sisi tumewataka sababu gani? Mwaka jana ngao ya jamii tulivyocheza nao sisi, tulivyowafunga goli moja walishangilia. Walisema mwaka huu timu yao mzuri wamefungwa na Yanga goli moja. Na ndio maana mwaka huu tunawahitaji. Wameenda kufanya mazoezi na madereva bodaboda. Wakashinda 2-0. Mechi ya pili wameenda kufanya wakaenda kucheza mechi, sawa? Umri wa miaka 20, under 20. Sawa? Wamefungwa goli 4 na vipindi vitatu.
4-3 sema.
Na vipindi vitatu. Yaani wamecheza vipindi vitatu. Tunawakumbusha ligi ya Tanzania na vipindi viwili.
Neno la mwisho NASSORO, unaambiaje wadau?
Nawaambia watu mashabiki wa Yanga Afrika, kama hujakata kadi ya Yanga Afrika nenda kakate kadi ya Yanga Afrika. Na kama hujalipia nenda kalipie kadi ya Yanga Afrika. Maana yake ukikaa na kadi bila malipo, sawa sawa umechukua gunia la misumari umekaa nalo kichwani. Asalamu alaykum.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.